Hasira. Yaani leo watu wameacha sunna mbili. Mtume anasema ukiwa ndani ya hasira nyamaza. Sisi wengi wetu hapa tukiwa ndani ya hasira, sasa ndio mtu anaongea. Ataongea nusu saa, saa nzima. Unamwambia jamani mswalie Mtume, anakuambia mswalie wewe bwana. Unajua nimekosewa nini mimi? Mtume anasema ukiwa ndani ya hasira umesimama, kaa chini. Leo ikiwa sisi tumekaa, mtu amekaa sasa ndo atasimama. Unajua mimi ni nani Sheikh? Wewe unajua mimi ni nani hapa? Mimi naweza nikakufanya wewe ukawa upepo hapa, ukapotea sasa hivi. Yaani mtu anazungumza baadhi ya mambo ambayo inaweza kumtia hata katika kufuru. Na wallahi Waislamu, hakuna hata mmoja wetu hapa asiyependa sura yake. Binadamu wote wanapenda sura yao. Hata yule ambaye sura yake ni mbovu kuliko wote. Kibapa cha uso hichi kimekuja mbele, kidevu kimekuja mbele, macho imepotelea ndani na pua. Akijiangalia kwa kioo hivi anasema wallahi Mungu ameniumba bwana. Lakini ukitaka kujua wewe na mimi tunatisha, nenda ukajiangalie kwa kioo wakati uko ndani ya hasira. Ndio utajua kumbe mimi bwana, hey, natisha namna hii. Kuna mshipa imejitokeza hapa. Rangi ya ngozi yako inabadilika inakuwa kizambarao. Jasho inatokea na ni msimu wa baridi, unashangaa jasho inatokea wapi haya? Kwa maana sheitani ndo ambaye anapump